Ni hakiki na tendeti mtazamaji, jina langu ni Ben Chumba, mwenzangu Sarafina Robi hayupo leo kutokana na majukumu ya kikazi. Tuangazie taarifa yetu kuu ambapo Wakenya sasa watalazimika kuendelea kukaza kamba kiunoni baada ya halmashauri ya kudhibiti kawi humu nchini kutangaza ongezeko la bei ya petroli na dizeli kwa shilingi 5 zaidi. Mtazamaji, halmashauri hiyo inasema ongezeko hilo limesababishwa na kupanda kwa gharama ya uagizaji petroli na dizeli kwa asilimia 13.4 na asilimia 12 mtawalia. Hali hii, mtazamaji, inatokana na mzozo kati ya Ukraine na Urusi ambalo ndilo taifa la pili miongoni mwa yale yanayouza mafuta ulimwenguni kwa wingi.
Wakenya wameelezea kutoridhishwa na ongezeko la hivi punde la bei ya petroli. Wakenya wanasema kuwa tayari mzigo wa gharama ya juu ya maisha umewalemea. Kwa wastani bei ya petroli imeongezeka kwa asilimia 4 huku ile ya diseli ikipanda kwa asilimia 5. Hata hivyo ni afueni kwa wanaotumia mafuta taa ambayo bei yake imesalia vilevile. Huku Nairobi bei ya super petroli imeongezeka kutoka shilingi 129 hadi shilingi 134, ilhali ile ya diseli imeongezeka hadi shilingi 115 kutoka shilingi 110 kwa lita. Wakazi wa jiji wamelalamikia ongezeko hilo wakisema watalazimika kutumia magari ya uchukuzi wa umma au kutembea hadi mahali pa kazi
Wengine wataacha kulima na unajua kulima lazima tutumie mafuta, na hiyo ndio kila kitu.
kwa vile hawawezi kumudu gharama hiyo ya juu. Wakenya wanasema ongezeko hilo huenda likazidisha mfumuko wa bei ambao tayari unashuhudiwa humu nchini. Huko Mombasa, lita moja ya petroli itauzwa kwa shilingi 132 na ile ya diseli kwa shilingi 113, ongezeko ambalo wakazi wa pwani wanasema litaathiri maisha yao. Na huko Kisumu, bei ya lita moja ya petroli imepanda hadi shilingi 135 na ile ya diseli hadi shilingi 116.
Inatushinda kwa sababu saa hizi uchumi imepanda sana. Hata ukienda kununua unga, unga imeshafika hadi 150.
Government imezoea kwamba shite kija ama chochote kikuja juu, anything extra wanarudisha kwa mtu wa chini, lakini huwezi kujua kwamba that extra wapeleke kwa watu wa juu.
Na wakati Wakenya wakikadiria athari za ongezeko hilo la bei ya petroli, wengi wanachelea kuwa huenda mzigo wa maisha ukawa mzito zaidi kuhimili.